Katika hospitali ya Mwananyamala mochari, miili ya wafu imetapakaa kila mahali, imerushwa chini kila mahali, ni miili, hata huwezi pata mahali pa kukanyaga. Miili imejaa kila mahali. Ni video clip ambayo imeweza kuibuliwa na Mange Kimambi na si kitambo, ambayo imeweza kuleta utata zaidi. Kumbuka Mange Kimambi ameweza kusema serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali ya damu, wala hata hilo bunge ambalo amefanya kulifungua juzi ni bunge la damu. Hebu msikilize, baadaye ndio niweze kukuelezea kuna connection gani kati ya haya mazungumzo ya Mange Kimambi kuhusu serikali ya damu na pia hii clip ambayo naenda kukuwekea hapa mwisho, ambayo miili imetapakaa kila mahali. Utashangaa. It's very sad. Hebu kwanza msikilize Mange Kimambi, maana hapa sasa mambo yamezidi zaidi, mambo ni mazito. Msikilize kwanza Mange Kimambi.
Watanzania, tuikatae serikali hii, tuwakatae wabunge wote waliopata ubunge huu kwa damu za Watanzania. Hili ni bunge la damu, bunge la damu, madiwani wa damu, serikali ya damu, wakuu wa mikoa wa damu, waziri mkuu wa damu, rais wa damu, serikali ya damu. Tusiikubali. Tarehe 9 Disemba, kila Mtanzania, tusiwaachie Gen Z, kila Mtanzania, wote tumeumia, wote tumeguswa. Tarehe 9 Disemba hakuna mtu kubaki ndani, hakuna mtu kubaki ndani tarehe 9 Disemba. Na tukumbuke kwamba this time dunia nzima itakuwa ina watch, dunia nzima itakuwa inaangalia. Tusikubali, lazima tuwaondoe madarakani, lazima tuwaondoe. Na nawahakikishieni hakuna urais wa Samia, anatoka, anaondoka huyu, anaondoka. Sitaki kuongea mengi, anaondoka.
Kwa kauli zake Mange Kimambi amesema serikali ni ya damu, hakuna kuregeza kamba, hakuna kutulia, hakuna kuenda kurelax until Mama Samia ashuke, wabunge wake wote, maana hili bunge amelisema ni la damu, lishuke. Lakini sasa kuna utata mwingi ambao huko hapa ndani na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, mengine labda uchui, mengine labda kuna venye umeyaona kidogo. Kwanza kuna hiyo video clip ambayo inatembea hapo na kuambia miili ya watu, miili imejaa, masanduku yamejaa, halafu huko chini sakafuni miili imetapakaa kote. Na Mange Kimambi ameweza kuthibitisha kuwa hiyo ni mochari katika moja ya hospitali nchini Tanzania ambaye ni ya Mwananyamala, ambayo miili imejaa staili kama hiyo. For sure, kuna ukweli wa mauaji nchini Tanzania. Hiyo tumeshuhudia, hata viongozi wenyewe, hata Mama Samia alifika mahali mpaka akakubali, akasema kweli uuaji umefanyika. Kisha na maana ni mambo ya maandamano. Lakini swali ambalo mimi ninakaa hivi na ninajiuliza ni hii nchi ya Tanzania tutapata lini amani? Amani iko wapi? Manake hata sasa hivi tunaweza tukaambiwa amani iko, mambo imekuwa shwari, lakini from the look of things bado hali ni ngumu, hali ni teti, mambo si rahisi. Kumewaka na kumechemuka, kwa sababu ukisikiliza serikali vizuri haina nafasi ya kurelax. Serikali iko mbioni, serikali imesha fungua bunge, mambo yaendelee kama kawaida. Mawaziri wameshateuliwa mbio sana, na unaona ni kama serikali iko inajipanga katika mbio za hali ya juu kutekeleza mambo yake kawaida.
Lakini Mange Kimambi naye amekanyaga akisema there is no way Tanzania itaongozwa na serikali yenye inakaa njia kama hii. Naye kakataa kabisa, amekataa. Ila kuna watu wengine kadha ambao wameweza kumsupport Mange Kimambi, wamesema kweli hii serikali ni ya mauaji. Kumbuka upinzani hiko nayo pia inasema hivyo hivyo. Kufika jana tukawa tumeangalia wale maimamu wa kanisa ya Kiislamu, nao wakaweza kutoa matakwa yao, wakaweza kutoa tamko lao, na ukisikiliza vizuri unaona kweli kama ni wizi wa kura ulifanyika. Na hiyo ndio kitu ambacho maimamu walisisitiza sana, wizi wa kura ulifanyika. Sasa mimi kama Amanya ninafika mahali ninawauliza nyinyi, sisi sote kama Watanzania, what are we supposed to do? Tunafaa kufanya nini? Manake at the end of this we need peace. Tunataka amani. Angalau na sisi turudi, hii Tanzania irudi katika ile hali yake ya kawaida. Tuseme kuna amani, mambo ni mazuri, shughuli zingine ziendelee kufanyika kama kawaida. Ni nini kinafaa kufanyika kati ya upinzani, Mange Kimambi na serikali? Maana ukiangalia kama kuna wale watu ambao wameleta a lot of conflict ni hawa watu tu. Kuna serikali ambayo imeitwa ni serikali ya damu, kuna upinzani, alafu kuna wanaharakati wakiwemo Mange Kimambi. Ni lazima suluhisho muhimu liweze kutafutwa kati ya hawa watu wote ili suluhu kamili iweze kupatikana. Kivyangu nikijaribu kuangalia na kufanya my analysis kati ya hawa watu wote ambao wameweza kufanya utafiti huko, mauaji yalifanyika, watu walikufa, kura ziliibwa. Those are facts ambazo tumeweza kuziona kutoka kwa watu wa kidini, wameweza kuthibitisha, serikali yenyewe imeweza kuthibitisha, mashirika mbalimbali yameweza kuthibitisha hayo yalifanyika. Sasa tufanye nini ili nchi iendelee mbele? Maana haya yote yataisha na nchi bado inahitaji kuendelea mbele. Nchi inahitaji hawa vijana ambao wamebaki, maana wengi wamekufa. Haki ndio iweze kupatikana. Nikisikiliza hawa watu wote ambao wamezungumza, kuanzia maimamu urudi kwa maaskofu, walisema haki na amani ndio nguzo muhimu ambayo inatakikana ili Tanzania iweze kukaa na amani. Anyway, watu wangu, mimi nawapenda sana na ninapenda amani na haki iweze kutawala katika hii taifa ya Tanzania. Na amani na haki inaanza na sisi wenyewe. Wewe ambaye umeona mahali kosa iko, avoid the mistake, acha kosa. Tujaribu kuleta ule umoja, tuache kugawikana, tulete umoja, tulete amani na haki na tuweze kusonga mbele. Anyway, tubarikiwe. Amani, haki lazima ipatikane. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema, naendelea kufuatilia kwa ukaribu sana niweze kuwaletea kile ambacho kinaendelea. Mbarikiwe, subscribe kwenye YouTube channel, weka like kwa hii video na Mungu awabariki.